إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبينا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله وعظمت جميع خصاله صلوا عليه وعاله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. وقصد في مشيك واغضض من صوتك Inna ankara al-aswati la sawtul hamir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, as'alullaha ta'ala kama jama'ana huna an yajma'ana ma sayyiduna Muhammad al-Fadil. Namwomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya sehemu hii, mushahiduna mnaonisikiliza mkiwa mbali na walionizunguka, atukusanye sote pamoja na Bwana Mtume katika pepo ya Firdausi insha Allah. Kuna ayati alkarimati almubaraka, kuna aya chache kidogo nikumbushe, na leo nitazungumzia mambo mawili leo insha Allah. Sofa natahaddath ihda amrain biauni llahi jalla jalal. Ta'alu ma'i fi idhlal alquran alkarim. Tutazungumzia moja ya mawili au tutazungumzia yote katika vivuli mwanana vya Quran takatifu. Kuna aya zinahimiza kuwaheshimu wazee. Mwenyezi Mungu anasema wala qad ataina Luqmana alhikma. Ukiona pahala pameingia wala qad, basi ujue hapo kuna kiapo. Wao hii ni qasam na ni taukid na lama taqid, na hii qad ni kitendo hasa kutoka mbinguni, na vitendo hujulikana kwa sini, tamfisi na saufa, taswifu. Kwa hiyo kwa sini na saufa na hizo qad na tai tanithi sakina, hivi ni viapo, ni taukidi. Na ulama utafsiri wanasema inna Allaha la yuqsim illa bi'adhaimil umur. Mufassiruna wanasema Mwenyezi Mungu huwa haapi isipokuwa anaapa na mambo makubwa. Waarabu wanasema innal adhaima kufuha al-udhama, na mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Mwenyezi Mungu akituelezea jambo, ina haja gani kuapa? Labda mimi na wewe tutiliane mashaka, lakini Allah, lianna Allaha idha qal sadaqa, Mungu atakaponena ni ukweli, ukweli mtupu. Waman asdaqu min Allahi qila, asiseme ukweli yeye Allah, nani atasema ukweli? Na Mtume akaweka taayid wa taaqid, akasema inna asdaqal hadithi kitabullah, mazungumzo ya kweli ni ya Mwenyezi Mungu. Wa khairal hadi hadiyu Muhammad, na njia bora, uongofu bora ni wa Muhammad. Ndio maana akasema innama kwa adatu hasli bu'ithtu, innama bu'ithtu, innama bu'ithtu ana rahmatun muhudatun, mimi ni rehma muhudatun, iliyotolewa kwenu nyinyi bure au kuwa hidaya kwenu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa kaapa. Anaapia nini Mwenyezi Mungu? Anasema wala qad ataina Luqmana alhikma, hakika sisi tumempa Luqmana hekima nyingi sana. Huyu Luqmani mpaka leo sura hii imepewa jina lake, Suratu Luqman. Makana nabiyya, hakuwa nabii huyu, wala rasula, wala hakuwa rasuli. Kana abdun habashi, alikuwa ni mtu wa Ethiopia tu, mtu mweusi fulani fulani, lakini kwa hekima nyingi sana alizokuwa nazo Mwenyezi Mungu akaona lazima amweke na amtaje, ampe nafasi ya kutajwa ndani ya Qur'an. Hekima ni nini? Ina tafsiri ndefu sana hekima, lakini bila ikhtisari, kwa kifupi, alhikmatu an ta'mala shay'an yanbaghi fi waqtin yanbaghi wa fi zamanin yanbaghi, ni kulifanya jambo lifaalo ndani ya wakati ufaao na likapelekwa kwa afaaye.
Bilaksi, kinyume chake, unaweza ukafanya au ukasema jambo lifaalo, lakini sio jambo la kutamkwa wakati ule, ukawa umeharibu. Hekima. Ndo Hafidh Ibn Taymiyyah anasema kama utakuta pahala pana mambo ya bidaati, munkari, lakini ukataka ufanye dawa, lakini ile dawa yako itasababisha munkari mkubwa zaidi, fatwa yake anasema wajaba sukutu, inakupasa unyamaze. Lakini leo tumekuwa sisi masikini kabisa, mayatima wa hekima. Mwenyezi Mungu atujalie minal hukama, kwa sababu hii ni sifa ya Allah. Mwenyezi Mungu ni hakim kila pahala. Mwenyezi Mungu, inna Allaha azizun katika vita vya Badri, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'innu bihi qulubukum wama an-nasru illa min indillah. Kisha inna Allaha azizun hakim. Mwenyezi Mungu ni aziz, lakini ni hakim, liannahu wada kulli shay'in fi mawazini. Mungu ana hekima, si unaona kila kitu amekiweka pahala pake. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha. Subhanallah, yeye ndo alokutieni sura katika matumbo ya mama zenu apendavyo. Kisha akasema walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Sasa hekima zake zingekuwa chache Mwenyezi Mungu, basi ungezaliwa mtoto ukakuta jicho moja limepinda hivi, jingine liko chini, lakini sivyo. Man shaqqa albasar, nani alokupasua macho akakubandika macho akakuweka pua pahala pake? Haya, ungekuta pua yako ipo kichwani, ufikiri ingekuwaje? Lakini kwa hekima zake macho hutoyakuta labda kwenye visigino, pale pale. Hekima za Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, na kila mmoja ana sura yake, material. Yeye Mwenyezi Mungu ndo sani almasnu, ndo designer walivyo videsigniwa. Ukiona television Mwenyezi Mungu kashakuwekea macho, na leo akitoa macho hizo television zina faida gani? Kwa hiyo yeye anajua anasa zaidi, na ndio maana akasema walaqad a'adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Huko ameandaa kwa waja wema kama hawa wenye hekima. Mwenyezi Mungu atujalie mambo ambayo macho hajawahi kuona uzuri wake. Umeenda janubi, mashariki, umeona mazuri mangapi? Sasa huko anakuambia macho hayajawahi, masikio hayajasikia, wala haijapita katika moyo wa mtu akaimagine pepo ni A2, haijawahi kutokea. Taib, anishkur lillah, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hekima hizo. Waman yashkur fa innama yashkur ni nafsi, na yule ambaye si vinginevyo atakayeshukuru hakika anaishukuria nafsi yake, na atakayekufuru hakika Mwenyezi Mungu ametosheka, mwenye sifa nyingi. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa yaidhu, pindi Luqmani wakati anamwambia mwanawe na anampa mawaidha, ya bunayya. Hii bunayya, hata ukisema ibni Kiarabu mwanangu, lakini bunayya ni kudogesha, ni tasghir. Kama ukisema annasu, sasa tasghir unasun, vijitu. Kwa hiyo bunayya kitoto changu, lakini sio ile ya kejeli, kimepita kijamaa kifupi fupi, yani kile kijimwanangu kwa mapenzi. La tushrik billah, akaambia na kuomba usimshirikishe Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa, na dhambi ya shirki ukifa nayo Waislam haina msamaha. Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kuna baadhi ya sifa zake ameziweka kwa mwanaume. Anna lughatan tarkhusuna an nusnida alfi'li ala ghairi fi'li. Allah, wataalamu wa lugha wasema lugha ya Kiarabu inaturuhusu sisi kuegemezea kitu kwa asofanya, sio shirki. Kusema sifa za Mwenyezi Mungu zinafanana na sifa za kiumbe taib. Na ndani ya Qur'ani mifano hii imekuja mingi. Wa dhalla fir'aunu qaumahu wama hada.
Na Firauni akawapoteza watu wake na hajawaongoza katika njia ya sawa. Alhadi huwa Allah am Firaun, anayeongoza watu ni Allah au ni Firauni? Sasa sio maneno ya kikafiri hayo. Yauman yaj'alul wildana shiba, mwenye anasema siku itakaojalia watoto wakazeeka, siku ya Kiyama. Atakayejalia watu kuzeeka ni Allah au ni siku? Bas ikhwa, kutokamana na hali kama hii, sifa za mwanaume. Mwanaume kwanza ana wivu. Mwanaume akikuona masaa mawili matatu umesimama na mke wake, hata uwe umeshika tasbihi na kiremba, baadaye atapita asema, ustadhi, vipi tukusaidie nini? Wala hahitaji kusaidiwa, na introduce, siko mbali, mwenyewe niko naongea na mke wangu, na lugha ya vitendo inaongea kwa sauti kuliko ya maneno. Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha yagharu, Mtume asema inna Allaha yagharu, na Mwenyezi Mungu ana wivu wa ghairatullah, lakini wivu wake ayati almar'u ma harrama Allahu alayhi. Wivu wa Mungu ni mtu kuendea yale Mungu ambayo wallahi ameyaharamisha. Wa inna likulli malikin hima wa inna hima Allah maharimu. Kila mfalme ana mipaka yake na mipaka ya Mungu ni yale aliyoyakataza. Sifa ya pili ya mwanaume, hataki kushirikishwa. Kila mwanaume anataka mwanamke mpya, hataki mjane. Kila mwanaume hataki kula mifupa ya mwenzi wake. Kwa hiyo wale waliokuwa ndani ya ndoa wazingatie sana kauli hii. Usiseme niache kesho naolewa. Wanaume wote kila mmoja anamtaka mpya, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuwekea wanawake wapya, hakuna used peponi. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara urban atraban li ashabil yamin faj'alnahunna abkara, tutawafanya wote wari, wanawake wa peponi wote ni wari. Ewe mwanamke, tunza wari wako. Kwa hiyo mwanaume hataki kushirikishwa, na anaweza akamwacha mkewe mara moja, ambaye ndio ilikuwa ndoto zake, kwa sababu siku moja alileta hatari ya kumsaliti. Mwanaume ana wivu, hataki kushirikishwa. Na Mungu naye hivyo hivyo, fanya yote atakusamehe, lakini mwenye asema dhambi ya shirki ukifanayo haina msamaha. Kwa nini unishirikishe? Na yeye hasa huyaita ni matusi haya. Katika hadithi Qudsi maneno mazito asema, sabani ibn adama ay shatamani ibn adama, mwanadamu kantukana, antaqula ittakhadha arrahmanu walada, kwa kile kitendo cha kusema Mwenyezi Mungu kajifanyia mtoto, kwa shida gani? Waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah waqalat an-nasara almasiha ibn Allah. Mayahudi wanasema Uzair mwana wa Mungu, Manasara wanasema Isa. Sasa haya ni matusi kwa Mwenyezi Mungu. Dhalika qauluhum yudahiuna qaula alladhina kafaru min qablu, wanafananiza na makafiri waliopita, walokuwa kidai hayo ni wengi sana, lakini wao walikuwa wasema wal malaikatu banatullah, malaika ni daughters wa Mwenyezi Mungu, Uzairi ni watoto wa kiume wa Mungu na Isa watoto wake wa kike ni malaika. Na ndio maana leo hata mtu akichora mwanamke mrembo anamfananisha na malaika, akichora malaika kama mwanamke mrembo fulani fulani, bado zile fikra kama wanawake watakuwa ni malaika ziko fikra hizo. Allah asema qatalahumullah, amewalaani Mwenyezi Mungu wote wanaosema maneno hayo. Ni maneno mazito. Katika Surat Maryam mbingu zinakaribia kuchanika chanika, ama ni neno baya sana. Ndio maana kul huwallahu ahad, wala sio wahidu, ahadun samadun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ja'alna minal muwahhidina ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tujalie katika watu wa tauhidi ya kisawasawa, wala taj'alna minal mulhidun, wasijalie katika watu wapingaji na wenye kumzushia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alhasiri na Mwenyezi Mungu huwa hataki kushirikishwa na chochote. Nikuumbe mimi Nikupe mtoto mimi ukamshukuru mganga? Basi al-isti'ana wal-istighatha kulluha lillah. Hivi vyote kujikinga, kujilinda, kutaka msaada, vyote vitakwe kwa Allah. Pointi yangu, kuna bwana mmoja nitaka nimzungumze hapa ikhwa. Mwenyezi Mungu akasema, akamuhusia mwanawe akaambia, inna shirka la dhulmun adhim. Kisha kuna jambo la kitaalamu katika balagha ya Qur'ani likaingia, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wawasaina al-insana, na tukamuhusia mwanadamu, biwalidayhi, kuwatendea wema sana wazee wake, hususan mama yake alikuwa akimbeba unyonge kwa unyonge. Yuko mji wa Dar es Salaam, lakini mimba inampeleka hovyo, hataki tena mjini, ataka kijijini, katika nyumba ya udongo, angalau inanukia nukia kidogo. Wafiswaluhu fi amain, na mpaka kumwachisha ziwa miaka miwili. Mama anaimba nyimbo hata hazieleweki. Waislamu, Qur'ani imemfadhilisha sana mama, na kheri zote zipo katika kumtukuza mama. Njooni pamoja na mimi tupate kumfahamu bwana mmoja anaitwa Uwais Karni, au jina jingine katika riadha anaitwa Uwais bin Amir radhiyallahu ta'ala anhu. Uwais ibn Amir au Uwais Karni. Uwais Karni huyu tunaweza tukasema ni tabi'in au tunaweza tukamuita sahaba. Allah ameingia katika historia ya Uislamu bi ausa abwabiha, kwa milango mipana kabisa, kwa mambo aliyokuwa nayo. Uwais Karni au Uwais ibn Amir, katika Riyadhu Salihina utakuta zaidi habari zake huyu bwana, leo lizipitia kidogo. Alimwandikia Bwana Mtume, kataba kitab ila Rasulillah, alimwandikia mjumbe Bwana Mtume akaambia, ya Rasulallah, mimi nataka nije nikuone. Kisha muamini Mtume aje amuone apate darja ya kuwa sahaba wa Mtume. Abdallah bin Mas'udi anasema kaanna Allaha aradha qulubil ibadi fakhtara qalbu Muhammadun lirisalati. Allah, Mwenyezi Mungu alitizama roho dunia nzima, alamil arwah, akaona moyo huu bado moyo, akakuta roho moja safi na njema sana, akasema hii ndo roho ya kipenzi changu Muhammad, lakad ittakhadtuka habiba, wewe ndo kipenzi cha mimi. Na Mtume asema ittakhadhani Allahu habiban kama ittakhadha Ibrahima khalilahu, Mwenyezi Mungu alinifanya mimi kipenzi wa ndani kama alivyomfanya Nabii Allah Ibrahim kipenzi. Fa'aradha qulubi al-ibadi fakhtara qalbu ashabi Muhammadin 100,024 sahaba. Kisha akatizama roho nyingine akaona hizi bado, akaona mioyo safi sana 124,000. Akasema hawa ndo jamban ala jambi, hawa ndo watakaokaa na kipenzi changu Bwana Mtume Muhammad, ashabi Muhammad, nuru ala nur. Qur'ani zikishuka kwa sababu yao, wanafahamiwa na mpaka malaika. Tizama, siku miongoni mwa siku, ya lal asaf, anakuja Sayyidina Jibril, anasema vipi Jibril? Anambia ya Rasulullah, taali ya Rasul, taali urika shay'an, njoo nikuoneshe kitu. Mtume anasema unataka kunionyesha nini? Anambia ya Rasulullah, Aba Darda yule anakuja. Mtume akasema ataarifuhu, wewe unamjua Abu Darda? Ambia sahaba wako wote mimi nawafahamu na kila mmoja na details zake, ni watu wakubwa hawa mbinguni. Sasa mtizameni huyu bwana anaomba barua kwamba Mtume, na kuomba istaadhali, nipe ruhusa, mimi nataka nije nikuone, lakini nina kikwazo. Wajua kikwazo changu ni nini ya Rasulullah? Lia ummi, Ninaye mama yangu ni mtu mzima, hana wa kumkogesha, na mimi ndo mtoto wa kiume, namkogesha mama yangu, namfulia, namlisha. Sasa unanishauri vipi nije kupata fursa niwe sahaba? Nije nipate fursa niwe sahaba au? Mtume akaambia jahil li ummak, hiyo ni jihadi kubwa, usije kuniona mimi sura yangu na nuru yangu, mhudumie mama yako, mhudumie mama yako mzazi. Akamhudumikia mama yake. Siku mama yake anakufa, Uwes Karni radhiallahu ta'ala anhu akamzika mama yake siku hiyo, kisha akaja kumzuru Bwana Mtume Muhammad, na bahati mbaya anakuja naye ndio siku hiyo naye Mtume kafa, anazikwa. Hakupata kumuona Mtume, lakini Mtume alitoa kauli juu yake Uwes Karni, akasema kuwaambia masahaba zake, siku mkienda pande hizo mtafuteni bwana mmoja anaitwa Uwes. Anasema Rasul kuwaambia masahaba kiram waliobashiriwa pepo, anawaambia siku mkipata fursa mkienda pande za Uwes Karni, basi mwambieni huyu bwana akutakieni dua, akuombeeni dua, na dua yake ni makubuli kwa Allah. Kwa sababu gani? Alikuwa akifanya khidma ya mama yake mzazi. Siku hizo Amira al-Mu'minin Umar alienda pande zile, alikuwa katika vita. Alipofika katika mji wa Uwais ibn Amir, akauliza Amira al-Mu'minin, huyu Uwais yuko wapi? Akamwambia hatumjui mtu anaitwa Uwais. Akazidi kutafuta katika mji ule mpaka akamwambia Uwais yule kule, yule pale Uwais. Akamkuta ni mtu dhalili anachunga. Amir al-Mu'minin Umar akaambia Uwais, mimi naongoza dunia nzima Waislamu, make robo tatu ya dunia alikuwa yuko nayo Amir al-Mu'minin Umar. Akasema Uwais, mimi nimekuja na kuomba uniombee dua. Uwais akalia akasema, mtu kama mie Amir al-Mu'minin? Ambia ud'uli Uwais, niombee dua. Ambia la yumkin ana, ambia aiwa anta, wewe. Ambia Amir al-Mu'minin, Mtume anasema ya reiti utume ungeendelea, Mwenyezi Mungu angekupa wewe utume Umar. Na wewe Umar, Mtume keshawahi kusema li anna Allah wadaa al-haqqa ala lisani Umar kana yantiqu biha. Mungu kati ya haki katika ulimi wa Umar akizungumza anasopotiwa na aya za Qur'an, na aya nyingi zimeshuka kwa ulimi wake Umar. Kawaona wakezi Mtume walivyovaa, hakupenda zile nguo, akasema ingekuwa ni amri yangu wakeze Mtume na mabinti zake wangekuwa wana uniformu yao tofauti na wake zetu. Ikaja aya ya hijabu, ya ayuha nabiyyi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin. Ikaja amri ya hijabu Umar huyo. Pale Maka kuna makami Ibrahim. Anasema Umar, ya Rasulullah, hapa Ibrahim ndo alikuombea dua mpaka ukaletwa ulimwenguni. Hii sehemu kwa nini nao usitufanyie ni faradhi tusali? Pana historia hapa. Mtume ambia ndio bidaa zenye sikuamrishwa. Ikaja aya, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa adina ila Ibrahima wa Ismail an tahira baitiya lit-taifina wal-akifina war-ruk'i sujud wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Ni aya nyingi sana, hazina idadi. Angalia zamani akaona watu wanasalisha watu wamelewa, alisema Allahumma anzil alaina fil khamri bayanan shafia. Mungu, watu wanasalisha watu wamelewa, hebu teremsha aya inaokomeleza ulevi, isiwe ulevi unakataza kidogo kidogo. Ikaja innamal khamru wal maisir wal adhlamu, mwisho vikaharamishwa kwa fikra ya mtu kama huyu. Katika waandishi wa Qur'ani, hii Qur'ani ilikuwa ikiandikwa mtume akisema, miongoni mwao ni Umar.
Zikaanza kuja aya za mazazi ya mtu stage by stage, inaanza alaqa, nutfa, sijui mudgha. Sasa wanaandika zile aya, Umar anasema he, ajaban ya Rasulullah. Anasema vipi Umar, ajabu ya nini? Ambia ikiwa uumbaji wa Mwenyezi Mungu ndo tunaumbwa hivi, tumeanzia tone 40 yauma, ameandika. Thumma alaqatan 40 yauma, ameandika. Thumma mudghatan, mpaka siku 160 anakamilika mwanadamu. Aya hazijaisha, Umar akasema kama uumbaji wenyewe ndo huu, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, amezidi kheri Mwenyezi Mungu, fundi na bora wa kuumba. Mtume kashangaa, ambia we Umar, hiyo aya yenyewe inamalizikia hivyo hivyo ulivyosema. Allah, ajib, daraja gani hii? Leo hii Uwesu anamwambia yote umesahau, unaambia mimi nikuombee dua, ambia na Mtume alituhusia tukutafute utuombee dua. Kilichomfikisha hapa nini? Mama yake, mama yake. Kwa hiyo ukitaka utatuliwe mambo yako, hakikisha sana wazee wako. Akamwombea dua na haijaishia hapo, na akataka kumjengea nyumba nzuri, akakataa Uwesu. Na atakapoingia peponi Uwesu, kwa sababu atakwenda peponi, Mtume asema aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo ipo chini ya miguu ya wazee. Kwa hiyo Uwesu atakapoingia peponi ataambia shufu waraak, Uwesu angalia nyuma yako. Uwesu atageuka, atatizama nyuma. Akitazama nyuma bwana Uwesu ataona kundi kubwa katika ummati Muhammad, kundi kubwa, sawadu a'dham, kundi kubwa, na sura zao nyeusi ziko nyuma yao. Anaambia Uwesu, umeona kundi lote hili? Umewaona hawa? Ambia naam. Ambia hawa wote wamehukumiwa na kwenda fi nari jahannama khalidina fiha, wote wanakwenda motoni, lakini wewe umepewa fursa kuwatakia wote maghfira waende peponi kwa daraja yako. Basi Uwesu atageuka, akishageuka atawanyoshea kidole, atafanya hivi, kila yule ambaye kidole chake kimemwelekea atakwenda pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naishia hapa, habari za Uwesu zinaendelea. Njoni tena inshallah siku zijazo. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.